Kakaangu mpenzi wangu Sheikh Othman Khamis, tuhutubie ili utuliwaze kupitia hii hafla. Mbele yako yuko mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, ana fimbo ile.
Alhamdulillah. Alhamdulillah almutasarrif fi khalqihi kayfa yasha'u bihikamihi wa ilmihi. Yudkhilu aljannata ahla widadihi la bi'a'malihim walakin bikaramihi wa mannihi. Wa yudkhilu ahla al-ma'siyah an-nara yawm al-qiyamah bihikamihi wa adlihi. Ha ana usalli wa usallimu ala habibillahi ta'ala wa safiyi khalqihi Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa hizbihi wa ummatihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi maulana ila yaumi liqa'ihi. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Allahumma ja'alna minhum. Wakubwa mlokuja hapa, kaimu shekhe wa mkoa ambaye nakuombea dua sana, na waomba na watu wa hapa wote walokuja waungane na mimi kufanya hivyo. Tuliambiwa man wuliya alqada faqad dhubiha bighairi sikini, mwenye kupewa mamlaka uongozi amechinjwa bila kisu. Na huyu ndugu yangu hivi sasa kisu kipo shingoni kwake maanawian, maana kisu chenyewe hakipo. Kwa hiyo tumuombeeni dua inshallah Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuongoze na yeye ili apate nguvu ya kutuongoza na sisi. Lakini kuna mjumbe wa baraza la ulama ambaye muda sio mrefu mmemshuhudia anakifanyia majaribio bakora yake hapa, kuashiria kama nikienda kinyume basi naweza kuadhibiwa muda huu huu. Inshallah nataraji hii bakora haitotumika, maana sitokwenda upande. Mashekhe, viongozi, wanafunzi na wadogo wenzangu wote na kina mama, sasa hivi nawaamkieni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama sio mipango iliyobarikiwa na nusus za Qur'ani na nusus kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tusingekusanyika kufanya kazi hii. Hii kazi iliyotuleta hapa imetuleta kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Nimetangulia kusoma aya innal muttaqina fi jannatin wa nahar, nikitaraji hivi sasa ndiko aliko Ustadhi Ahmad Adam Ahmad Abdallah, yupo fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Ishara ya maneno yangu haya, watu wakubwa kama yeye si kweli kama wanasubiri kupewa karama yao na pepo yao kwa sie kuja kuwaombea dua, si kweli. Sisi tukiomba hata tusipoomba, Mola kashasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Sasa tunakusanyika kufanyaje? Kwa nini tunakuja hapa? Ni kwa ile ile ishara ya Qur'an Karim. Tunasoma katika suratul Hashr, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa ishara hiyo, lakini ni kwa ishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alisema au tulihadithiwa na waliomshuhudia wakituambia, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha faragha min ad-dafni qama ala al-qabri wa qala ud'u li akhikum hadha wasallu lahu tathbita fa innahu al-ana yus'al. Ndugu yenu amekwenda kwa Mola, sasa muombeeni Mungu. Na ibra sio ya hususi lafdhi, ni ya umumi yake. Muombeeni dua ndugu yenu, sasa hivi anaulizwa. Tulokuja kumwombea Mungu hapa sio ndugu, ni mzazi, ni mlezi, ni mwalimu. Tumefata ishara hiyo tukaja hapa. Inshallah Mungu amuongezee mambo yake huko. Sasa wengine unatamani kwa hakika na we upate sura kama hii ya kuombewa dua na watu hawa. Ibrahim ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku alipokufa alikufa amelala kwenye mapaja ya baba yake, na baba yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pembeni alikuwepo Saidina Umar. Mara akawa analia, akaulizwa, ma yubkika ya Umar, mbona kilio? Akawaambia watu, dauni abki, inna Ibrahima hadha lam yablughi alhulma wa lam yajri alayhi alqalam wa qad wajada mulaqinan mithlaka ya Rasulullah. Mwanao hajaandikiwa dhambi, amekufa bado mdogo, na sasa amelala kwenye miguu yako, ndio kama vile we unamlakinia. Madha yafalu ibn al-Khattab wa qad balagha al-huluma wa jara alayhi al-qalam. Siku Omari mie nikifa itakuwaje? Dhambi zinaandikwa na nimefika umri wa taklifu. Ndugu zangu, hao watu walolalamika wanataka watu wa kuwafanyia kama hayo. Mmoja ni Saidina Umar ibn al-Khattab. Leo tumekusanyika kwa ajili ya Ustadh Adam ambaye kwa hakika alishachaguliwa na Mwenyezi Mungu kabla ya dua zetu hizi. Kwa shahada Mtume kasema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Nataka nisiseme sana kwenye hadhara hii, nataka nikae. Sasa binadamu yoyote lazima akutane na mambo manane. Thamania, yajibu lilinsani an yalqa thamania, lazima ukutane na mambo manane. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usru thumma saqamu wal afia. Kama utakavyokuwa utapita kwenye mambo manane. La kwanza ni furaha. Kila binadamu hutokea akafurahi, lakini hakuna furaha inayodumu. Wa huznun, lazima kuna muda wa kuhuzunika. Jambo la tatu, ijtima'un, ni kuungana na watu. Kuna siku unakuwa umeungana na watu tena wala hukuwatarajia kama utaungana nao, mara tayari umekuwa pamoja nao. Hakuna kuungana kwa milele. Wa furqatun, na kuna siku ya kuachana. Watu ulioungana nao kuna siku mtaachana, ama mtatenganishwa na kifo au mtatengana mkiwa hai mkatawanyika kila mtu kwake. Wa furqatun wa yusrun, na kuna kukutana na nyakati mpaka unasema dunia nzima umekabidhiwa wewe. Wa usrun, na kuna nyakati ngumu mpaka unajuta kwa nini ulizaliwa. Thumma saqmu wal afia, alafu kuna na maradhi, halafu kuna na kifo. Ustadh Adam Ahmad Abdallah tulikuwa naye, halafu Mwenyezi Mungu ametuondolea, amekwenda kumuhifadhi. Kumuhifadhi wapi? Fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Amekwenda kumuhifadhi peponi, na inshallah izidi karama yake, izidi daraja yake, tukakutana naye siku ya kiyama pamoja kwenye pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nadhani bakora haitonipiga iliyoandaliwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bakora hamna, umetenda zema. Hadhara ina utulivu wa hali ya juu. Utulivu huu hauji hivi hivi, ni makamu ya huyu mzee wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu. Ndio alikuwa yuko hivi, alikuwa papatiki na mambo ya watu, alikuwa asemi semi watu, Alikuwa ni mtu mwema aliyetusaidia kuendelea na sisi kuishi kwa salama katika ulimwengu huu.